On Trending ya SamMisago TV iko on tena, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Na kama ambavyo nilikwambia, naenda huko Instagram ambapo wanapost kuhusiana na maisha yao, na nakuletea hapo ukiwa umekaa kiganjani mwako na simu yako, laptop yako na chochote kile ambacho kina support internet. Cha kufanya ni kidogo tu sasa hivi kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago ili unakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziwekea, na inapewa nguvu ya kutosha na MBet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa. Jana bana nilikusanua kuhusiana na story ya Harmonize, shabiki kupanda jukwaani akiwa SUMBAWANGA siku ya Jumapili akiwa na perform pale, na katika kutaka kumkumbatia mkono ulienda usoni na kumpiga ngumi, na baadaye shabiki yule pale kukimbia kusipojulikana, na baadaye bouncer wa Harmonize kumfuata. Lakini sikumalizia ile story kuhusiana na mshikaji alikamatwa na ilikuwaje pia, na jamaa alikuwa na nia gani pia kwa Harmonize. Ni muda wako pia kufahamu kuhusiana na hilo kwa ukubwa sana. Kuna story sasa hivi ambayo inasambaa sana huko kwenye mitandao ya kijamii na inatoka Rick Media ambao alifanya interview na official bodyguard wa Harmonize anafahamika kama Mudi Mnyama. Na kutoka kwenye interview ile pale ya Mudi Mnyama ametolea ufafanuzi na maelezo mengi yenye ujazo sana kuhusiana na story hiyo hapo. Harmonize alipigwa, mshikaji yule pale alikuwa na nia gani kwa Harmonize. Kupitia interview hiyo hapo na Rick Media, mshikaji Mudi Mnyama, official bodyguard wa Harmonize, ameongea mengi sana, na kati ya yale mengi machache ni haya hapa, na nukuu kutoka kwenye interview yake. Mudi Mnyama bana anatuambia kwamba kulikuwa kuna vibe sana wakati show inaendelea, na ulinzi kidogo haukuwa mkubwa vile ambavyo wao kila siku wamekuwa wamefanya. Kulikuwa kuna bodyguard wanne ambao walikuwa ni bodyguard wa Harmonize, lakini jukwaani ilikuwa ni muda ambao wamepanda wasanii wengi sana, yani wasanii karibia wote walikuwa kwenye jukwaa. Kwa hiyo kumlinda msanii mmoja mmoja ilikuwa ni ngumu kidogo kutokana na mabodyguard pia hawakuwa wengi idadi ambayo ilipaswa wawepo. So walikuwa wanaangalia kwa namna ya kipekee kwa kila msanii kuhakikisha kwamba ulinzi wake unakuwa mzuri na unakuwa poa sana pale jukwaani, wasikutane na chochote kutoka kwa mashabiki kama kurushiwa kitu chochote na mashabiki kupanda juu kutaka kuwakumbatia kama ambavyo ilimtokea Harmonize. So Mudi Mnyama anatusimulia kwamba mabouncer walikuwa wachache, na wakati mshikaji anapanda pia kulikuwa kuna ulinzi unaendelea, lakini hawakuwa wamemuona kwa haraka kwa sababu macho alikuwa kwa wasanii wengi pia. Na baada ya mshikaji kushuka chini kutekeleza kile alichokuwa anakitekeleza pale jukwaani, kumkumbatia Harmonize, baadaye kuwa ni tukio la kumpiga ngumi, alikimbia na kutokomea kusikojulikana. Lakini Mudi Mnyama aliweza kumfuatilia na kuhakikisha kwamba amemkamata na kumweka chini ya ulinzi na kwanza kumuuliza maswali yake mawili matatu kulingana na kazi ambayo yeye anaifanya ya bodyguard. Kuna maswali huwa anamuuliza mtuhumiwa pia kama ambavyo wanafanya polisi. So Mudi Mnyama alichukua time yake kuweza kumuuliza mshikaji, na katika kumhoji pia vile vitatu alikuja kugundua kwamba jamaa hakuwa na nia mbaya na alikuwa ni shabiki tu wa Harmonize ambaye furaha ilizidi mpaka kuamua kupanda stejini kutaka kumkumbatia Harmonize, ndiko kikatokea ambacho kilichotokea.
Watu walikuwa na vibe sana. Ulinzi wa pale ulikuwa ni mdogo wa maaskari wadogo wale wa nini wale watu wa Sayona, mabouncer wengine wale walikuwa wachache. Kwa hiyo wamezidiwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama wanne, tulikuwa tunajigawa na mtu huyu na mtu. Sasa wapanda wasanii wengi. Ina maana pale wasanii walikuwa washapanda wengi. Wasanii wote wamepanda na nyimbo ya mwisho. Sasa yule kijana alipanda pap, mimi nilivyomuona akapanda pap afu kama kamgonga hivi. Sasa nikaona bosi wangu ameshika jicho hivi. Yule alivyoruka vile na mimi nikanaa chini. Vana chini nikampekua, akakimbia nikamkamata. Nilipomkamata nikamwazibu, nikamchukua ili nimuoje. Je, huyu nani katokea wapi? Umeona bwana. Lakini baada ya kuongea naye na kumwangalia vizuri nikagundua ni kijana tu ambaye ana mapenzi, ana ubaya wala kutumwa na mtu yoyote. Mkumbatia, lakini nikamkumbatia kwa vibaya, lakini nikaona haitoshi, ikabidi nimchukue nimpeleke kwa jeshi la polisi, nikamkabidhi, nikamwambia kiongozi wa maaskari pale. Na bahati nzuri nilivyochomoka tu pale jana, mama leo akanipigia akasema kijana yule tulimwachia, alikuwa ana nanili hiyo.
So kama ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana, ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumi kweli ya shabiki kwa Harmonize na mshikaji alikamatwa au alitokomea kusikojulikana? Majibu ametupa bodyguard wa Harmonize anafahamika kama Mudi Mnyama alipokuwa akifanya interview na Rick Media. So yule mshikaji bana hakuwa na nia mbaya yoyote, na kwa wale wote ambao walikuwa wakizisambaza hizo taarifa sio za kweli. Mshikaji alikuwa ni shabiki tu wa Harmonize na alipanda jukwaani kwa ajili ya kushow love.
Hiyo ni kutokea kwenye mitandao ya kijamii na hii ni On Trending ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert, niachie comment yako baada ya kuyasikia hayo maneno kutoka kwa bodyguard wa Harmonize, Mudi Mnyama, mara baada ya kuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Harmonize kupigwa na shabiki na stories zingine nyingi sana. Niachie comment yako, nitaicheck. Kusanua hapa kwenye On Trending ambayo kila siku nakwambia inapewa nguvu ya kutosha na MBet, ambapo MBet sasa hivi unaweza kubet kistaarabu kabisa, na ukiwa kama mtumiaji wa Vodacom unaweza kupakua application ya MBet na ukabet bila ya kuwa na bundle. Fanya hivyo sasa hivi, ingia Play Store, download application ya MBet na bet sasa hivi bila ya kuwa na bundle. Yani una zima data yako alafu una bet fresh kabisa. Na hiyo ni kutokea MBet peke yake, ndio maana MBet ni nyumba ya mabingwa. Hii ni On Trending.